Mzaramo, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwema?
Kwema, shwari.
Nasikia kispika ndiyo nembo ya Simba Sport.
Usemi nembo tu, yaani ile ndo kifaa kinachotumika kwenye uhamasishaji wa Simba kuja uwanjani, sio nembo. Nembo ya Simba inajulikana, sawa. Ile ndio, yani kispika ndio fursa ya kujaza uwanja. Unatumia kispika, watu wanaitika vizuri tu, lakini kispika pia kinafanya wanasimba kuwa wamoja, kujuana. Unajua kispika kinachoanzia labda kinatokea hapa alafu kinaenda Mwenge, watu wa Mwenge wanaweza kuunga nacho mpaka Tegeta, Tegeta wapi na wapi. Kwa hiyo wanasimba wote wana nani, lakini pia sio vile kispika kinapotembea na tiketi zinauzwa pale pale. Yeah.
Bana, tunafahamu sasa hivi Rais Samia Suluhu Hassan ameweka milioni 5 kwa kila goli litakalofungwa kwenye michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, ambapo Young Africans anashiriki pamoja na nyie Simba. Kwanza kama mashabiki, hii inaleta kitu gani kwenye timu hizi mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa?
Mama kafanya kitu kizuri, kafanya kitu kizuri sana sana. Tena tungemuomba akiendeleze kwenye mashindano haya ya kimataifa, isiwe iishie mechi hii tu, hata zingine timu inapotoka ugenini na inaporudi aendeleze, kama fursa hiyo ipo na fungu lipo, aendeleze ili kuhakikisha kwamba nchi zetu zinafanya vizuri, kwa sababu naamini yeye katoa hiyo hela, anatoa kwa sababu ya nchi iwakilishe vyema huko ilipo. Umeona huko tunapoelekea. Kwa hiyo kama itakuwa na mwendelezo pia itakuwa nzuri. Ni amefanya hamasa nzuri, kwa sababu nina hakika wachezaji watajitoa zaidi na zaidi, machozi, jasho na damu, ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Mchezo unaofuata ni Simba Sports dhidi ya Raja Casablanca hapa Benjamin Mkapa. Mnasema Mkapa hatoki mtu kama ilivyo kauli mbiu yenu, na tayari ni kwamba tiketi zimeanza kuuzwa. Kwanza utakuwa mchezo wa namna gani? Kwa sababu mlikuwa mnasema Simba ni klabu kubwa na inacheza na wakubwa wenzao.
Tukizungumzia sasa kwa Mkapa hii tukizungumzia kwa Mkapa, kuna watu hawa wenzetu uzolelanga wanaweza wakawa hawatuelewi, lakini sisi wenyewe tunaelewa, lakini tukiwaelimisha pia kupitia hivi vyombo vyenu vya habari tuwaelimishe pia. Naamini wana kauli ya kusema we Raja mtawaweza, Raja wakubwa. Sasa labda wamesahau alikufa Al Ahly mara mbili hapa, lakini akafa pia, akafa hapa nani Kaizer Chiefs kafa vizuri tu, lakini amekufa AS Vita hapa mara mbili zote. Yani hii miaka 5 mfululizo AS Vita kafa hapa. Umeona? Wamekufa majiant wakubwa hapa kwa Mkapa. Enzi ile ya zamani ya Simba kufungwa kwa Mkapa, sijui imekuja timu imetufunga goli 5, imekuja sijui TP Mazembe wakija wanajichotea goli 3 4. Unakumbuka kile kipindi cha kina Mbwana Samatta kile chote. Kile kishaisha kwenye Simba. Tokea Mohamed Dewji amewekeza yale mambo tena hakuna, kwa sababu mpira ni pesa. Sisi tunawekeza kununua wachezaji wazuri. Sisi hatununui wachezaji wa ovyo. Umeona, tunanunua wachezaji wazuri. Ukiona wa ovyo basi tutampigia kelele, ila hali tu atupishe, kama kashindwa kujituma atupishe, aweze kuingia mwingine, aweze kuingia mwingine. Unadhania sisi sasa hivi unaweza ukakaa ukamwangalia kama yule mchezaji wa jamaa ambaye amenani Mamadou Doumbia, Doumbia, nani anaitwa
Mamadu.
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 Doumbia, sio?
Beki la chani ile. Anasema beki la chani.
Amecheza mechi na ligi daraja ya pili, mechi hiyo tu amempa kujaribisha za ndani, kocha akasema bwana, hili dunduka, hili dunduka.
Nani? Mamadu. Mamadu.
Mamadu beki la chani.
La
Beki la chani.
Bana we
chani, kasema bwana, nyie mliangalia vibaya, macho yenu yalikuwa sijui yako, hili dunduka.
beki la chani Mzaramo.
Ndio maana ukaona kule Dickson Job, ukamwona yeye ni Kibangala wamechoka hoi taabani, lakini yeye hata sabu hayupo. Huenda sabu alikuwa Mwamnyeto tu peke yake. Kwa hiyo ina maana kama amesajiliwa yule kwa ajili ya kimataifa, yuko wapi? Kwenye usajili wamekuja ndo walichokisajili kile, wamemchukua huyo na nani nyingi beki la chani sijui nini nini nini, anakuja huyu ndo kiboko ya kila kitu, kiboko ya Moses Phiri, sijui kiboko ya nani na nani.
Ya Baleke.
Mwisho wa siku shughuli hana, hamna mtu.
Sasa Mzaramo, mmekuwa na misemo mingi sana ambao hasa kwenye hii michuano mikubwa ya klabu bingwa ilikuja iwe do or die, ikaja mvua au jua, wakawa wanasema wenzenu. Sasa wanasema bado mnaendelea kukopi misemo ya kwao. Kwa mfano kwa Mkapa hatoki mtu. Manara analalamika kwamba ule msemo Zisha yeye bwana.
Sasa tunasema kwamba ndio maana unaambiwa kwa bwina umoto midevu hiyo kwaka.
Kwani hamna msemo mingine? Maana yake nini?
Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Yaani mtu yoyote akienda kwenye jambo la Yanga tu kidogo inakuwa akili zake kama ubongo umeyumba vile.
Kwa hiyo umeyumba.
Kasema mwenyewe huyo Manara unayomsema. Sasa mimi nakwambia haya, ile kauli wameitumia hapa. Uliona kilichomkuta?
Ile mvua iwe jua.
Iwe mvua iwe jua. Wazee wa mvua iwe jua wamekufa hapa wakaenda kufa na kule. Ile kauli si ikafia pale pale. Ili utoe kauli wanayoitumia ili kauli iweze kuiti, basi inatakiwa hiyo timu iwe bora. Sawa, alitumia kwenye kule, alikuwa analipwa, alikuwa so bure. Sasa kama wewe umefanya kazi huku na ukaitumia unalipwa, sawa, umeondoka. Sasa kule wameitumia, kuna ubaya gani? Lakini sie tunayoitumia tunaitendea haki. Je, huko ulipoipeleka umeitendea haki? Si uliwaona walikuja hapa baadaye, si uliona waliitumia wazee wa mvua na jua, baadaye wakaenda wote mpaka wapi huko kucheza mechi ya kimataifa ile, walipigwa hapa moja, wakapigwa kule moja. Sasa ina haja ya wao kutumia
Labda walisuluhu moja moja.
eh?
Na wale wa Sudani walisuluhu kwenda.
Hapana bwana, sio bwana, wamecheza na wale nani Vipers.
Wale Vipers.
Wewe umesahau eh? Ile waliofika kule wakaingia uwanjani hatuchezi.
Vipers.
Wewe umesahau hatuchezi?
Sasa kipindi kile Manara alikuwa bado.
Wao wamewafanyia vurugu sana.
Sasa anasema walifanyia vurugu kule, ndio maana Manara alikuwa analalamika.
Ndo alifanya kipindi kile, ndo alisema wazee wa mvua na jua, tukawa tunawatania wazee wa mvua na jua walitolewa kule na waliitumia hiyo slogan, hawakuitendea haki. Yaani usiwe na michezaji yako midunduka, haiwezi kukunufaisha huko unapokwenda
Kwani kuna dunduka gani pale? So amesajili vyuma pale.
kwa sasa hivi.
Kuna Msonda, Mamadu.
Aya, subiri basi nikwambie, wameibakisha mingi tu. Waangalie wewe mkiwa hivi mnaoja, afu someni na komenti zao wenyewe, au waangalieni wale watu wanavoposti, utawaona wanakwambia Tuisila hawafai, lakini unaenda hadi kwa wachambuzi. Tuisila Kisinda dunduka, alishakuwa tayari huko kaondoka.
Kaanza kule, sawa.
Kaanza, si ndio ile namna gani? Aibu tu. Aibu tu ile, kwa sababu walipotoka naye na wamekwenda naye ndio aibu. Kwani alipoanza si ulikuwa unaona kule Tuisila na goli hamna kitu. Hata abaki, wachambuzi kila siku wanakwambia hata abaki na goli hana msaada.
Haya, beki la chani sasa. Beki la chani, Mamadu.
Umeona? Yuko wapi? Umemuona kacheza mechi na ligi daraja ya pili.
Pengine kwa kuna tatizo nyuma
Hakucheza tena.
Labda kuna tatizo labda.
yake. Hatulifahamu sisi.
Sasa mbona alisafiri? Au mimi sijui mimi hakusafiri?
Hata Msheri pia alisafiri.
Hata mchele
Msheri katolewa kule na mgonjwa na magongo yake akwenda kucheza.
alibaki tu Morrison.
Umeelewa? Ametoka huko mgonjwa na magongo yake amekwenda kumfariji, wamemfariji, lakini yule amekwenda kama kucheza. Kwa hiyo amekuja hakuna kitu. Lakini muangalie Jesus Moloko hakuna kitu. Na yule Misonda yuko wapi?
Sasa
Ana nini?
Msonda, Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda
Lakini angalia usajili wa Simba sasa, Baleke. Umemwona kazi?
sawa dogo.
Umemwangalia Emedi Sawadogo. Umeona balaa lake?
Sadogo sasa limepigwa yule.
Sawadogo kule umemwona kule kwenye uwanja ambayo puti zimejaa kibao, alikuwa yeye.
Uwanja gani? Ule wa Gine.
Sikaenda kaanza au kumuona wewe bwana?
Nimeona.
Sikaanza.
Kaanza.
Si umemuona kabisa anachukua mpira uwanja unaputi, anatuliza, anapiga hapa. Kipindi cha kwanza alikuwa anaonekana yeye.
Wale wengine wanasema kwamba hapa Simba hapana tumepigwa.
Tumepigwa. Hawa wanaosema tumepigwa, sisi mashabiki tunapewa.
Wengine wanasema
Sisi tunaopigwa tutasema. Sisi tuko wawazi mno. Tuko wawazi mno. Mtu huyu tunakwenda naye hivi hivi hivi, katuvumilia basi tutasema, na uongozi hawafanyi makosa bana. Wewe shika hii mzigo wao, nenda kule. Nenda kule.
Kwa hiyo weekend
Kwa hiyo sisi sasa hivi unatuona katika zile idara zote zimetimia. Umeona Kanuti ame miss mechi moja kwa ajili ya kadi, sio? Hamna mwana Simba aliokuwa na wasiwasi, na tunacheza mechi ngumu na Raja. Na wala sisi hatuna wasiwasi.
Hata wao pia
Wasiwasi wanao wenzetu.
wana mechi ngumu pia na TP Mazembe.
Hao ukisema mechi ngumu, yani ngoja tuseme.
Au ni level nyingine?
Wao ukisema mechi ngumu ni kweli ngumu, lakini hata iwe nyepesi hapa hawapawezi. Kwani si wanaomba radhi iwe nyepesi?
hakika Mzaramo.
Wanasema wenyewe. Wenyewe wanasema iwe nyepesi, mechi iwe nyepesi. Hapa kwa Mkapa hawapawezi.